BMG, pamoja daima.
Na lengo hasa ni kutuweka pamoja ili tuweze kuweka mikakati ya pamoja ya kuweza kuimarisha utafiti tukishirikisha hizi pande mbili za Wizara ya Afya ili kwamba tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu katika kanda ya Ziwa ambazo zinaongozwa na takwimu za afya.
NIMR imeanzishwa kwa sheria mwaka ya 23 ya mwaka 79. Kwa hiyo we are old, tuna miaka 40 kifuata sheria, miaka 40. Lakini pamoja na kufanya tafiti, kuwatembelea maofisini kwenu na kuturuhusu kufanya tafiti maeneo yenu, lakini hatujawahi kufanya tafiti kwa pamoja. And yet we are all building the same house. Tunatakiwa sisi watafiti na nyinyi watendaji huko mikoani tushirikiane ili kutoa matokeo mazuri yatakayobadilisha mwelekeo mzima wa sekta ya afya na ili tupate matokeo bora. Kwa hiyo tulianzisha framework hii kwa malengo makubwa mawili au matatu. Yako mengi nitasoma kwenye folder, lakini naomba niseme mawili au matatu. La kwanza ni NIMR kuwa karibu na mikoa na wilaya katika utekelezaji wa tafiti. Sisi tufanye tafiti, lakini na nyinyi tuwajengee uwezo. Najua wengi ni watafiti, lakini tuwajengee uwezo wa kufanya tafiti katika mikoa yenu, na hili tutalifanya kwa kushirikiana. La pili ni NIMR kufungua site za utafiti katika hospitali za rufaa za mikoa zote.
Imefika wakati wa sisi NIMR, kwa sababu hatuwezi kufika kila mahali Tanzania, lakini basi tushirikishe ninyi ambao mko na wananchi, mnaotoa huduma na wananchi, ili tuweze nguvu yetu ya utafiti iwe kubwa zaidi. Kwa lengo kubwa la mkusanyiko wa aina hii, na huu ni mkusanyiko wa tatu tangu tumeanza, ni kuwaonyesha namna ambavyo tunaweza kuongeza nguvu yetu ya kufanya utafiti kwa kushirikiana na nyinyi.
NIMR wamefanya research nyingi zinajibu hoja ya kimataifa, lakini tunataka zianze kwako wewe pale ulipo. Jibu hoja yako, alafu jibu hoja ya kitaifa, alafu jibu kimataifa, kusudi baadaye kila mtu aone amechangia katika maendeleo ya sayansi nchini kwao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa kutia moyo na kusukuma ili kusudi huu ushirikiano tuharakishe mara moja uanze kutoa matunda.
Lakini niwaombe sasa na sisi wenzetu ambao mko katika mstari waganga wafawidhi, kurugenzi hospitali, ma RMO, tuanze kutumia takwimu kufanya maamuzi na tuanze kujenga hiyo capacity. NIMR tuna wajibu wa kuwasupport hawa, msiwaite kuja kusikiliza, lakini tusaidie nao kuwajenga hawa. Tunataka kuona kina Changalucha wa kesho kutwa, tunataka kuona kina Kapiga wa kesho kutwa kutoka huku. Na mkianza kuwajenga hawa mapema, hawa ma DMO wengine, ma RMO, nao wanaweza kaja kama matafiti wazuri. Sisi sekta ya afya hatuna tatizo la takwimu, tuna data nyingi sana. Kila program ni takwimu. Hizo surveillance data ni takwimu. Hizo clinical cases ambazo unaziona ni takwimu. Hizo maabara ni takwimu. Matumizi ya dawa ni takwimu. Tuziandikie. Na ni kosa kubwa sana, tunaona mgonjwa anarudi leo, tunamtibu, kesho tu tena anarudi na tatizo lile, bado tunamtibu bila kukaa na kuangalia kitu gani kinachompelekea huyu mtu anapata ule ugonjwa. Tuna jukumu hilo na kisha tunarekebisha. CHMTs, RHMTs nazo tuzijengee uwezo. Muwe na maswali ya kitafiti ambayo yatajibu ishu za afya katika maeneo yenu, halmashauri zenu na mikoa yenu. Waganga wafawidhi wa hospitali zetu huwe na maswali ya tafiti ambayo yako pale. Na nimesema kwamba hizi data tuzitumie. Tuna data nyingi sana. Watafiti hapa kituo changu cha Dar es Salaam hapa na data nyingi sana. Ukitaka kufanya hepatitis B, hepatitis C, HIV, syphilis, data ziko pale. Demographic information zipo na matokeo yapo. Tunahitaji mtu tukaa consolidate yakatusaidia kutupa majibu. Hospitali zetu zote hizi zina data nyingi sana. Nimesema watafiti tuangalie jinsi gani ya kutumia hizo data. Lakini nimesema na wanafunzi wetu ikiwa ni pamoja na wale wa field trip na wengine ambao wanasoma postgraduate katika vyuo vyetu, NIMR msaidie kutuka coordinate hizo data tuweze kuzitengenezea, tutengenezee taarifa, takwimu ambazo zinaweza kutusaidia na sisi ku move forward. Sasa jamani, nadhani hili tumeelewana.
BMG pamoja daima.